Selous TV, tupo pamoja.
Pole, tuko sawa.
Wewe ukanipa pole, hii game bado mapema tu.
Hizi ni mbio ndefu, lakini kama Simba mnaanza kusuasua hivi mechi ya nne, lakini kila mnachokifanya kama hakikai vile, Coastal Union leo ameamua kushikieni. Mnahisi wapi mnapokosea timu yenu?
Huu ni mpira ambao una matokeo matatu. Kwa hiyo tokeo la tatu ndio lilotokea leo. Ila mimi bado naamini kikosi changu ni bora na nimefanya usajili ambao ni bora na hii ligi bado ni mbichi kabisa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi timu yangu labda ni mbovu, hapana. Mimi naamini katika ubora wa kikosi changu. Matokeo ndivyo yalivyo. Hata wenyewe ambao wanaongoza, hata msimu ulioisha waliongoza, lakini ilipofikia katikati ya msimu wakashuka, mimi nikachukua ubingwa. Kwa hiyo mimi siwezi kudoubt, na sisi sasa hivi tumeshikamana, mashabiki, wanachama, timu kuipa nguvu, watapokosea sisi wakinama tunainuka nao. Kwa hiyo bado ligi ni mbichi, ila ukweli kwamba shabiki anakuwa anatamani timu yake ifanyeje, ishinde, lakini mpira ndio ilivyo na matokeo ndio haya, inabidi tuyapokee.
Sawa, mechi ya leo dhidi ya Coastal Union ni kama mlikuja na matokeo yenu mfukoni hivi, ndio kilichokuja kutokea. Ndio maana mashabiki wa Simba mlipanic baada ya kuona, mliamini Coastal ni kama che yenu, wameweza kufunga hata goli 5, 6, 3 na kuendelea. Kwa nini mashabiki wa Simba kwanza mnapenda kuja na matokeo uwanjani?
Hakuna shabiki wa Simba aliyekuja matokeo uwanjani, kwa sababu yeye shabiki acheze uwanjani, wala yeye sio Mungu. Matokeo yanatokea kwenye bichi, na Simba haichezi peke yake, Simba inacheza na timu. Kwa hiyo timu inatoka Tanga inakuja Dar es Salaam imejipanga, na mimi mwenyewe nimekuwa nimejipanga, lakini siku ya siku tumepimana nguvu, matokeo yamekuwa hayo. Uwezo ukasema kwamba kwa sababu nilimpiga goli 6 msimu ulioisha na sasa hivi nitampiga goli 6, labda tu nikwambie huu msimu ni mgumu. Sio kwa Simba, sio kwa timu yoyote. Msimu huu ni mgumu wa ligi, na ndio maana ligi yetu sasa hivi imekuwa bora. Watu wamefanya usajili ambao ni bora. Sio kategemea kwamba wewe kwa sababu mimi Simba ni mkubwa Tanzania, najulikana East Africa, Central Kati na nini, kama mimi nitaenda kumpiga Coastal mwaka jana, hicho kitu hakipo. Huu ni mpira. Unaenda kukutana mwenzio akajiandaa kwa njia yake anayojua yeye, na mpira ni nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ila mimi nachotaka nikuhakikishie blaza, hao wenyewe unaona wamekaa huko juu, na utakuja kuniuliza tena mimi hapa Taifa, au watashuka na mimi ubingwa nachukua. Niamini nachokwambia. Kwa nini mimi nachukua ubingwa? Katika usajili ambao umefanyika kote katika timu 32 Tanzania, Simba ndio timu pekee iliyofanya usajili bora, na nakuhakikishia mimi kutolewa champion, mimi narudi shirikisho, mimi nafika mbali. Na huu ubingwa wa Tanzania unaoona watu watumia nguvu na akili zao mbadala, lakini nataka nikuhakikishie ubingwa wa Simba naenda kuchukua kwa mara ya 5. Huu ndio ukweli ambao mimi nakwambia, kwa sababu wachezaji ambao wako Simba wote ni wachezaji ambao ni wakubwa, wanajua umuhimu wa Simba, wanajua kutetea logo ya Simba. Lakini sisi ndio maana unaona kila shabiki wa Simba akatulia, amepokea. Kuna watu wameumia zaidi ya miaka 4, hawajui hata kombe kimoja, Simba anachukua tu. Sasa mimi hizi mechi ngapi mimi kuwa na pointi 8? Kwangu mimi naona kama kawaida, kwa sababu nina imani kwamba huu mchezo ni game ya ngapi. Ingekuwa imefika game kama game 28, kwamba mimi nimefikisha game 28, sina game hizo, basi ningesema kusema kwamba ubingwa mimi naukosa, lakini huu ubingwa mimi ni wangu bado uko kwenye mikono yangu, kwa sababu kwanza mimi na wachezaji ambao ni bora. Hata ukiangalia katika kikosi bora kimetoka Simba. Hata ukichungulia kwenye timu ya taifa wachezaji wanaoitwa wengi wanatoka Simba. Hata wao ambao wanaotoka mataifa mengine Simba inatoa wachezaji wengi. Alafu utasemaje mimi nakosaje ubingwa? Au utasemaje Simba ni mbovu?
Mlikuwa mkipiga kelele kumuonekana kama refa kwa upande wenu. Comment yako nini kuhusiana na mwamuzi?
refa Kiujumla mchezo, mwamuzi wa mchezo leo umemshinda. Sio kwa upande wetu sisi, mchezo umemshinda. Ukipiga takwimu za mpira, wachezaji wa Coastal wanajiangusha, ni kama mpira umechezwa dakika 70. Yaani ukipiga takwimu za huu mchezo ulivyochezeshwa, umechezwa kama zaidi ya dakika ngapi? 70. Kwa sababu hakuwepo sababu ya wale wachezaji kuwa wanajiangusha. Ila tu sisi tunachokishauri kwamba marefali wawe wanachezesha mpira katika kanuni 17 za mpira, kwa sababu sisi tunakuja kuangalia mpira hapa, tunajua sheria za mpira, mpira tumeucheza na pia na tunaendelea kucheza huko ndondo mtaani. Shaelewa. Kiujumla yule refari mpira umefanyaje? Umemshinda. Na ile redi aliyoitoa kwa Enoch Inonga hakutakiwa kutoa ile redi. Hata kesho wachambuzi wanaonizidi mimi utawasikia haikuwa redi halali ile ya uonevu.
Hajamgusa.
Hajamgusa yule, sio tunashuhudia wote, shafahamu.
Lakini alionekana kutaka kumpiga kichwa.
Sio kweli, kwani sasa hatujashuhudia? Hajapigwa kichwa yule.
Kwa hiyo hii red iliyotoka sio sahihi kwetu.
Hatuna marefa hapa Tanzania.
Sisi marefali ndio maana hata marefali wetu Tanzania hawatoki kwenda sehemu moja. Refali aliyotoka Tanzania ni mmoja tu basi. Wengine kwa nini wasige mfano kwao?
Yaani hatuna marefa, mimi nakwambia ukweli, sio masiara.
Sisi hatuna marefali, lakini tu mimi nikuhakikishie kweli, kwanza sisi tumeyapokea matokeo ya leo kwa sababu ndio matokeo ambao unakuta nayo kwenye mpira.
Yaani unatakiwa unamkamata hata mmoja unamfinya kwanza.
Hata Ronaldo juzi alipigwa goli 5 akiwa uwanjani. Na sisi hatuna wachezaji wenye majina kama nani Ronaldo, wachezaji wetu ni hapa hapa. Kwa hiyo sisi bado tuna imani na kikosi chetu na tuna imani na wachezaji wetu, hakuna issue ambayo unaipenda. Hii tu sisi tunaomba uongozi ulete kocha mapema, alete kocha wa makipa, alete kocha wa viungo, na tunawaomba kabisa yule kocha wa viungo yule, sisi bado tunamhitaji. Labda kama kuna kanuni ambazo zimetoka FIFA, CAF na kuja mpaka TFF, wao wakaziona kwamba zinastahili sawa, lakini sisi kama mashabiki yule bwana bado sisi tunamhitaji awepo pale kwenye benchi la ufundi la Simba.
Sema asante.
Nashukuru.
Sare dhidi ya Coastal Union, mechi kwako kwanza ilikuwa ni mechi aina gani?
Kwangu cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuianza mechi salama na kuimaliza salama. Hicho cha kwanza. Mchezo kwangu nauzungumzia cha kwanza, mchezo ulikuwa ni mzuri. Mchezo ulikuwa ni mzuri isipokuwa mimi na angalizo moja, mashabiki wenzangu wa Simba, jaziba tuachane nazo. Huu ni mpira na mpira siku zote unachezwa kweupe. Mpira unachezwa hadharani. Na kama mpira unachezwa hadharani, bahati mbaya tumeanza vibaya, lakini tunaupa uangalizo uongozi wetu kwamba tunaomba waangalie ni wapi tunapokosea, tukitafuta mwanzo na uhakika na imani na hii Simba hii hapa iliyocheza leo humu. Nakupa kumbukizi, mwaka jana raundi ya kwanza inaisha, Yanga alikuwa anaongoza kwa pointi 9.
Yeah.
Tumefungwa na tumesare na Mtibwa Morogoro. Tumetoka Morogoro tumeenda kufungwa na Prison Sumbawanga. Kweli watu wakaongea ongea, lakini tukasema jamani, tukae tutafute umoja. Pene umoja hamna kinachoharibika. Sisi kwa Simba yetu hii, Simba inacheza mpira mzuri. Kuna mistake ndogo ambazo zipo, hizo tunaomba benchi la ufundi likae, waangalie makosa yako wapi, tutapata ushindi. Wana Simba wenzangu wote, tupunguze pressure, tupunguze pressure. Mpira sio maneno, mpira sio maneno. Iko hivyo.
Mmejisifu kwamba mlisajili vizuri sana msimu huu na moja ya timu iliyosajili vizuri ni nyinyi, lakini bado usajili wenu ni kama vile haujaanza kulipa. Wachezaji ambao wana perform na wachezaji wale wale ambao tumewazoea kuwaona. Mna nini la kuwaambia katika hili?
Mimi sina la kuambia isipokuwa nazungumzia kitu kimoja. Mechi bado ni hii mechi ya 4 kaka, tunacheza mechi ya 4 kaka. Kwa mtu ambaye anajua mpira huwezi tukasema eti Yanga bingwa, Simba sijui hivi. Hapana, unakuwa wewe sio mtu wa mpira. Ndio maana nimeongea kitu kimoja kwamba tunaomba benchi letu la ufundi wakae waangalie wapi wanapokosea, tutapata matokeo na tutashinda. Na tutashinda.
Mechi bado nyeupe hizi.
Ni muunganiko tu mdogo, na huu ni mwanzo kaka, huu ni mwanzo.
Bado bado nyeupe mechi bado.
Kwa nini huwa mkifanya vibaya mnahusianisha matokeo yenu na mtani? Hii imekaaje?
Hapana, mimi sipo hivyo. Mimi bahati mbaya sipo hivyo.
Hatujui kwanza
Mimi naongelea mpira. Huyo mtu anayeongea hivyo, huyo sidhani kama anakuwa ni mtu wa mpira.
kwanza
Huyo anakuwa sio mtu wa mpira. Ila kwa mtu wa mpira, kwa mtu wa mpira huwezi ukakaa ukasema sijui nini nini, hapana. Mpira umechezwa humo, wote tumeona.
Bwana, asante.
Ndio maana tunatoa angalizo kwa
Selous TV, tupo pamoja.